Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Haya basi, usiku wa leo nitawafundisha kuhusu kukuza mtazamo wa huruma. Kuna mtu hapo usiku wa leo ambaye pengine angependa kuwa na... Sasa sisi sote tunajua tunahitaji huruma, sio? Kuna mtu hapa ambaye anafikiri hahitaji huruma? Sote tunahitaji huruma. Na la kushangaza ni kwamba watu wengi watasema ndio, tunajua Mungu ni mwenye huruma, lakini hao wenyewe hawapokei huruma zake. Ni jambo la kushangaza jinsi tunavyoweza kuwahubiria watu wengine vizuri sana kwa ajili tunalielewa neno, lakini sisi wenyewe tunafaidika kwa kiwango kidogo sana na neno hilo. Unajua, ikiwa una tatizo na utumie ushauri ambao ungempa, si kwamba hatujui suluhu, ni vile tu hatutumii suluhu hizo maishani mwetu. Basi wacha nianze kwa kusema kwamba huwezi kupatiana kitu usichokuwa nacho. Kwa hivyo, ninapowaambia muwe na huruma kwa wengine, ni sharti nichukue dakika chache na niseme unahitaji kujifunza jinsi ya kupokea huruma wewe mwenyewe mara kwa mara. Na jambo zuri kuhusu huruma ni kwamba haitupatii kwa haki, hatuistahili na ni nyingi kiasi kwamba hatuwezi kuimaliza. Huruma za Mungu ni mpya kila siku. Kwa hivyo hupati tu kiasi fulani cha huruma maishani mwako au kiasi fulani cha huruma kutoka kwa Mungu kila wiki au kila siku, lakini kadri unavyoihitaji, mradi uko tayari kuipokea, Mungu daima ataendelea kukupa. Na nina uhakika kwamba kuna watu wengi hapa usiku wa leo ambao kuna tatizo fulani kati yenu na Mungu, unahisi kana kwamba umeanguka na Mungu anakunyoshea mkono wake sasa hivi kupitia kinywa changu, anakupa huruma na ni wakati wako wa kuipokea. Nimesema ipokee tu. Nasema ipokee kwa kiwango kikubwa na uendelee kutekeleza kile ambacho Mungu amekuita utekeleze maishani mwako. Ni wakati wa kujikwamua. Huwa tunafikia mahali maishani mwetu na tunakwama mahali hapo, na hebu niwaambie kwamba si ngumu kuelewana na Mungu jinsi mnavyofikiria. Amen. Hana mambo mengi. Ana miongozo mingi sana ambayo angependa tufuate, lakini ni kwa sababu miongozo hiyo itatusaidia sisi, si kwa sababu atatushambulia ikiwa hatutafanya mambo ambayo anataka tufanye. Na kwa hivyo, baada ya kujifunza kupokea huruma na kujua kiasi cha huruma tunachopokea siku baada ya siku, inapaswa kuwa rahisi zaidi kwetu kuwaonyesha wengine huruma. Nafikiri mojawapo ya sababu zinazotufanya tusionyeshe watu huruma jinsi tunavyopaswa kuwaonyesha ni kwa sababu huwa wakati mwingine tunasahau kiwango kikubwa cha huruma tunachopokea kutoka kwa Mungu kila siku. Unajua, Mtume Paulo alisema, alishangaa sana kwamba alikuwa mtume kwa sababu hapo awali aliwatesa Wakristo. Na alitoa kauli kuu, alisema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Na kwa hivyo niliona niwaelezee machache kuhusu baadhi ya mambo ambayo nimefanya wiki mbili zilizopita. Si kwamba najivunia mambo hayo, lakini sijakuwa mtakatifu sana katika wiki hizo mbili za maisha yangu. Siku zingine mimi huwa mtakatifu kushinda siku zingine, lakini sijui, nimekuwa na siku mbaya. Si wiki iliyopita, bali ni wiki juzi nilisema uongo. Oh, basi nifanyeni nijihisi vibaya. Mbona msifanye hivyo? Najua Dave anasema sikujua mambo haya. Hapana Dave, ikiwa nitasema basi nitaambia dunia nzima. Sasa nakumbuka nilisema wakati fulani mwaka uliopita, nakumbuka nilisema kama kuna kitu ambacho huwa sifanyi ni kusema uongo. Unajua hilo ndilo jambo baya zaidi unaloweza kufanya. Nyinyi wote bado mnajaribu kutafakari ukweli kwamba mwalimu wenu wa Biblia alisema uongo, sio? Nyinyi pia husema uongo, ni vile mimi nimekiri.
Hata sikujua nimesema uongo. Niliamka saa 9 asubuhi na Mungu akaniambia nilisema uongo. Anajua sana kukuambia vitu, na ni kwa faida yetu kwa sababu anataka tutubu, tuachane na mambo hayo. Kwa hivyo, kamwe huhitaji kuogopa marudi ya Mungu. Kila wakati Mungu anapokuonyesha kitu kibaya ulichofanya, unapaswa kufurahi kwa sababu ni jambo la kuogofya kufikiri kwamba nilifanya jambo kama hilo bila mimi kujua. Na kwa kweli ilikuwa ni... Na huenda baadhi yenu mmefanya jambo kama hilo, lakini hamkuliona kama ni kusema uongo. Haya basi. Nilikuwa najaza fomu mahali ambapo nilienda kufanyia uchunguzi wa kimatibabu, na unajua huwa wanauliza, wanapenda kudadisi mambo ya watu sana. Unaweza kwenda kutengenezwa uso, kisha wanakuuliza mambo mengi kukuhusu ambayo hayawahusu kabisa. Nataka unipake krimu usoni. Si lazima ujue mambo mengine yanayoendelea mwilini mwangu. Asante. Si lazima ujue dawa ninazotumia. Nataka tu mnitengeneze uso. Na naelewa kwamba wanataka wahakikishe hawatafanya kitu chochote kinachoweza kukudhuru, lakini je, nyinyi huhisi hivyo wakati mwingine? Ni kana kwamba maswali unayoulizwa kabla hujafanyiwa kitu rahisi ni kama... Wacha hayo, nilikuwa najaza fomu na waliniuliza maswali na tulifikia swali fulani na nikafikiri, unajua hilo haliwahusu kabisa. Lakini sikutaka kusema hilo haliwahusu kabisa. Kwa hiyo badala yake nilisema uongo. Lakini sikugundua kwamba nilikuwa nimesema uongo. Sasa jamani, mnaweza kunionea huruma kidogo usiku wa leo? Unajua, ikiwa hujawahi kuwa katika mikutano yangu na hujawahi kunisikia, basi samahani, lakini hivi ndivyo nilivyo. Na huwa nasema tu kweli, hilo ndilo unalopaswa kufanya. Sasa nilitafakari sana kuhusu ikiwa nitawaambia jambo hili, kwa sababu nilifikiri nikisimama na niseme nilidanganya, watasema lakini unajua, ikiwa kuna kitu kama uongo mweupe, huo wangu ulikuwa hivyo, lakini pengine si hivyo. Nafikiri uongo ni uongo. Haya basi, nilijibu nililopaswa kusema ni ndio, lakini nilisema hapana na nikaendelea na mambo yangu. Hata jambo hilo halikunitatiza. Sasa ni wangapi kati yenu wamefanya hivyo? Mko kama, oh, kila mtu. Kila mtu isipokuwa bila shaka wachungaji wachache walioketi viti vya mbele. Unajua, hata kama umewahi kufanya hivyo lakini umeketi viti vya mbele, huwezi kukubali, ni unajua. Basi nilitubu siku nzima. Sikufurahi kwamba nilifanya jambo hilo, niliona aibu sana, lakini sikuhukumika. Na bado huwa natikisa kichwa changu nikifikiri, siwezi kuamini kwamba nilisema uongo. Lakini nafurahi kwamba niliona kosa langu, kwa sababu ni kana kwamba wakati mwingine Mungu tushughulikia kama mtu anayetoa ngozi ya kitunguu. Kama ungefanya kosa kama hilo miaka 10 iliyopita, huenda halingekutatiza au hata singeona kosa langu, lakini unaona, kadri unavyozidi kuwa karibu na Mungu, kadri unavyozidi kuwa karibu na Mungu na unazidi kuomba kwamba uwe kama Yesu. Na ombi langu mwaka huu ni kifungu kimoja nachoomba kila siku, ni kusudi langu ni nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiyama ya wafu. Na kwa hivyo, ikiwa tutamjua kwa namna hiyo na tuwe na uhusiano wa ndani na Yesu, basi tutaanza kugundua mambo fulani kutuhusu sisi wenyewe mwaka huu ambayo hatukuyaona mwaka uliopita. Na mwaka ujao tutaona mambo ambayo hatukuyaona mwaka huu. Yeye hutubadilisha kuwa mfano wake kutoka utukufu hata utukufu, lakini Mungu hatubadilishi tu bila ushawishi wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Jifunze tofauti kati ya ushawishi na hukumu. Ushawishi hukwambia jambo ulilofanya na uko tayari kukuondoa katika jambo hilo. Hukumu hukugonga chini, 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 na hukupa hisia kukandamizwa unaokuambia kwamba sasa huna maana na Mungu amekukasirikia. Kitu kingine nilichofanya ni kwamba nilifanya uamuzi muhimu bila hata kupata mwongozo wa Mungu. Nilikuwa na mpango. Na si hilo tu, niliwahusisha watu wengine katika mpango wangu, kwa sababu najua kuwatia watu motisha. Sasa sisi sote tulikuwa na mpango na sote tumechukua mwelekeo mmoja huku tukizungumza kuhusu mpango wetu. Na siku moja nilifikiri, si hisi amani. Nini kibaya? Oh.
Ndiyo, nimefanya jambo ambalo huwa naambia kila mtu asilifanye, sio? Nimefanya mipango kisha ninakuomba ufanikishe mipango yangu. Mmenisikia? Si kuomba kisha nifanye mipango, nilifanya mipango kisha nikaomba Mungu abariki mpango wangu. Mmenisikia? Usiku wa leo tutakiri kutoka moyoni. Basi ilinibidi nitubu kwa ajili ya hilo. Kisha wiki hii, hayo mawili niliyotaja ni wiki iliyopita. Nilikuwa na tabia nzuri wikendi, lakini sasa wiki hii nilionyesha ukosefu mkubwa wa subira katika hali fulani. Nilikuwa na mambo mengi sana yaliyonijia kwa wakati mmoja na nilifika mwisho. Je, umewahi kufanya hivyo? Unafikiri tunajua niko karibu kufanya jambo la kipumbavu, lakini nitalifanya hata hivyo. Ni jambo moja tofauti ikiwa hujui utafanya jambo hilo, lakini huwezi kujizuia. Lakini niliamua tu. Nilifanya jambo hilo mbele ya mmoja wa watoto wangu na haikuwa vizuri. Ilifanya jambo hilo liwe libaya zaidi. Haya basi. Kisha nilipokuwa naonyesha sina subira, nilishinda nikilalamika. Basi hayo ndiyo naweza kukiri kutoka moyoni kuhusiana na ukosefu wangu wa utakatifu wiki mbili zilizopita. Na nawaambia usiku wa leo kwamba niko hapa kwa neema ya Mungu. Amen. Natumai nitakuwa na wiki nzuri zaidi wiki inayokuja. Mtakaponiona katika televisheni Jumatatu asubuhi, na waahidi nitakuwa nimejirekebisha vilivyo. Wangapi kati yenu wananipenda jinsi nilivyo na mnaamini ni vizuri kusema ukweli? Sasa sikilizeni, sitaona ugumu kumwonyesha mtu mwingine huruma ndani ya wiki mbili zinazokuja. Na unajua mojawapo ya sababu kwa nini nitakuwa hivyo ni kwa sababu nimezingatia kwa dhati mambo hayo yote niliyofanya, na nilifikiri Mungu wangu ni mwema sana kwangu, kunipa upako wake na kunitumia. Na unajua, nahisi uwepo wa Mungu hapo usiku wa leo. Hakutoroka kwa sababu sikuwa mtakatifu kikamilifu wiki mbili zilizopita. Mungu anataka kukuonyesha huruma usiku wa leo. Unachopaswa kufanya ni kuipokea. Usizingatie sana vitendo vyako visivyo sahihi. Zingatia zaidi kile ambacho Yesu ametekeleza ambacho ni sahihi. Amen. Sasa kumbuka kwamba katika mambo hayo yote nilitubu kutoka moyoni. Hatusemi tuchukulie tu makosa yetu kwa urahisi, lakini tunapaswa kuwa na huruma sana. Haya, nitawasomea hadithi, na la kushangaza, napenda jinsi Mungu alivyo. Hadithi yenyewe ni kuhusu huruma na msamaha katika maisha ya mfungwa mmoja, Charles Manuel. Alimuua mtu mmoja kwa jina John Ebab, na sasa anatumikia kifungo cha maisha katika gereza la jimbo la Louisiana. Ndugu ya aliyeuawa, Bill Ebab, alijipata katika gereza la kihisia kwani alifungwa na machungu, hasira na kutosamehe. Akiwa gerezani, Charles alisoma Biblia na alipata nakala ya kitabu cha Joyce Meyer, Vita vya Akili Zetu. Alianza kumwomba Mungu msamaha. Aligundua hatimaye kwamba Mungu alikuwa amemsamehe na kisha akaanza kumwomba Mungu asaidie familia ya Ebab imsamehe kwa kumuua John. Aliomba hivyo kwa miaka 2 hadi 3. Alipokuwa bado gerezani, binti yake aliuawa na watu waliofyatua risasi wakiwa wanaendesha gari, na alihisi uchungu ambao familia ya Ebab ilikuwa inapitia, pamoja na hisia za kutaka kulipiza kisasi na kukataa kusamehe zilizowazonga. Mungu alianza kunena moyoni mwake akisema, huwezi kuambia wakusamehe ikiwa hutamsamehe mtu aliyemuua binti yako. Basi alimsamehe mtu huyo aliyemuua binti yake bila kujua kwamba wakati huo huo Mungu alikuwa anamnenea Bill Ebab amsamehe Charles. Sasa nataka kuhakikisha hamtakosa kushika mambo haya. Mtu huyu yuko gerezani, anaomba familia ya mtu aliyeua imsamehe. Anaomba hivyo kwa miaka 2 hadi 3. Yeye mwenyewe alihitaji kumsamehe mtu aliyemuua binti yake. Alipokuwa anaomba, Mungu alikuwa anamnenea mtu huyu hapa amsamehe. Wacha niwaambie jambo, tunapoomba Mungu huanza kufanya kazi. Nimesema tunapoomba Mungu huanza kufanya kazi.
Aliomba kwa miaka 2 hadi 3. Eti kwa sababu huoni matokeo ya haraka unapoomba, hiyo haimaanishi kwamba Mungu hafanyi kazi. Mojawapo ya mambo makubwa zaidi tunayopaswa kusema kila siku ni Mungu anafanya kazi kwa ajili yangu. Haijalishi naona nini, Mungu anafanya kazi. Mradi unaamini, Mungu anafanya kazi. Amen. Hatimaye Bill aliomba kukutana na Charles gerezani. Baada ya miaka 18 tangu mauaji ya ndugu yake John, Bill alienda gerezani akamwangalia Charles na akasema na kusamehe. Wote wawili walipokea uponyaji siku hiyo. Charles alipokea msamaha kutoka kwa familia ya John. Bill aliwekwa huru kutokana na machungu, hasira na chuki. Kwa wakati huu, kwa ajili ya mabadiliko makubwa maishani mwa Charles Manuel, yeye na Bill wanashiriki katika mradi wa mazungumzo kati ya wafungwa na waathiriwa wao, na wanawasaidia waathiriwa wengine na wafungwa kupokea msamaha. Sasa hiyo ndiyo naita kubadilika. Jamani, mbona hamjasisimuka mnavyopaswa kusisimuka? Unaona, baadhi yenu mnafikiria hayo ni mazito sana kwangu. Wacha niwaambie kitu, kupitia neema ya Mungu hatupaswi kumchukia mtu yeyote. Hatupaswi kuwa tumejaa machungu na chuki. Hatupaswi kujichukia sisi wenyewe kwa ajili ya mambo tuliyofanya. Hatupaswi kuchukia watu wengine kwa ajili ya yale waliotutendea, kwa sababu kwa kweli tukikubali hayo tutakuwa tunaangamiza roho zetu. Sasa sikilizeni, nimesisimuka sana. Hivi karibuni Charles alipokea msamaha mkamilifu kutoka kwa gavana na ataachiliwa. Jamani, Bwana apewe sifa. Hiyo ni hadithi moja tu, hadithi ya ajabu kuhusu msamaha na kile ambacho msamaha na huruma zinaweza kufanya katika maisha ya mtu. Sasa hebu tuangazie Zaburi 86. Biblia imejaa vifungu kuhusu huruma ya Mungu. Huu ni mfano mdogo sana, lakini nilitaka kuwasomea vifungu vichache vya aina hii. Wewe Bwana unifadhili, maana nakulilia wewe mchana kutwa. Napenda hilo. Sijui ni mara ngapi kwa siku alisema nifadhili ee Bwana. Pengine tunapaswa kuongeza kulilia huruma. Nionee huruma ee Mungu. Pengine unajua, mara moja kwa siku, mara 10 kwa siku, mara 20 kwa siku. Nionee huruma ee Mungu. Mstari wa 5. Kwa maana wewe Bwana umwema, umekuwa tayari kusamehe. Haya, sasa nataka mtie maanani jambo hili la tayari kusamehe. Tayari kusamehe. Unaona, nimefikia mahali ambapo nafikiri tunahitaji kutayarisha akili zetu kuhusu vitendo vyetu hata kabla hatujatoka nyumbani. Usikae tu na uache mambo ya kupate kwa ghafla. Kila asubuhi chunguza moyo wako na useme, je, nimemkasirikia mtu yeyote? Ikiwa ni hivyo, shughulikia jambo hilo kabla hujaondoka. Kwa sababu ikiwa kuna kitu ndani yako kitajitokeza nje. Biblia inasema tujivishe huruma. Katika Wakolosai 3, jivishe huruma. Hiyo inamaanisha ni jambo unalopaswa kukusudia kufanya. Hakuna mmoja wenu alienda kwa kabati yake ya nguo asubuhi ya leo na akasema, afadhali nguo zangu zingekuwa mwilini mwangu. Na ghafla nguo hizo ziliruka na kuingia mwilini mwake. Hatuwezi kuwa na huruma bila kukusudia kuwa na huruma. Ni sharti tuamue, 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 tupange, tufanye mpango. Mtu yote akinikosea leo nitamsamehe hata kabla hajamaliza kunikosea. Mtu yote akinikosea nitamwonyesha huruma. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hunionyesha huruma. Kwa maana wewe Bwana umwema, umekuwa tayari. Si hilo ni jambo la kupendeza? Tayari kusamehe dhambi zetu, kuyatupilia mbali, kuyatupilia mbali kikamilifu na milele, na mwingi wa fadhili kwa watu wote wakuitao. Mstari wa 13. Maana fadhili zako kwangu ni nyingi sana. Mstari wa 15. Lakini wewe Bwana umungu wa rehema na neema, mvumilivu, mwingi wa fadhili na kweli.
Yamkini kuna vifungu vingi sana vya huruma kiasi kuwa haiwezekani kuvihesabu vyote. Katika Mathayo 11 mistari ya 28 hadi 30, tunaitwa kuishi maisha ya namna fulani, namna ya kuishi ambayo inaweza kufanya maisha yetu yawe rahisi zaidi ikiwa tutaifuata. Hebu tuangazie Mathayo sura 11 mstari wa 28. Wangapi kati yenu mnafikiri kwamba ni rahisi zaidi kuwapenda watu kuliko kuwachukia? Takriban 20% ya watu. Nitauliza tena. Wangapi kati yenu mnafikiri kwamba ni rahisi zaidi kuwapenda watu kuliko kuwachukia? Sasa unaona, baadhi yenu mlipoweka mikono yenu juu, mlijua itawabidi msamehe watu. Ndiyo, kuna watu hapo usiku wa leo waliingia hapa wakiwa na hasira. Huenda hata ulikuja pamoja na mtu ambaye umemkasirikia. Kijuaje? Watu wengi walio na hasira huenda kanisani. Mathayo 11:28, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sasa kauli hiyo ya njooni kwangu si mwaliko wa njoo tu, bali ni njoo na ujifunze. Nitawapumzisha na nitie nafsi zenu nguvu mpya. Mungu anataka kufanya maisha yako yawe rahisi zaidi usiku wa leo. Kusudi la ujumbe na wahubiria usiku wa leo kuhusu kupokea huruma na kuonyesha wengine huruma ni kufanya maisha yenu yawe rahisi zaidi. Si kuwafanya mfanye kitu kigumu. Kuwasamehe watu si ngumu, kile kilicho kigumu ni kuwachukia watu. Kuwa na hasira mchana kutwa ni ngumu. Kuwa na machungu mchana kutwa ni ngumu. Kuwaza mchana kutwa kuhusu makosa yote ambayo watu wamekufanyia ni ngumu. Msamaha ni rahisi, lakini huwezi kusamehe bila unyenyekevu. Na njia ya kipekee ambayo tunaweza kuwa na unyenyekevu ni kugundua jinsi tulivyo waovu bila Mungu na mambo makuu ambayo ametutendea kwa kujishusha chini kabisa na kuja duniani. Akachukua mfano wa mwanadamu, akalipa gharama ya dhambi zetu zote, alipigwa, alimwaga damu, akafa kwa niaba yetu, akajitwika adhabu yetu, akajitoa kama dhabihu ya mwanakondoo asiye na dhambi. Akapeleka damu yake mbinguni, akaiweka kwenye kiti cha rehema. Mnanisikia? Ili ikae hapo milele, na damu hiyo hutoa rehema, rehema kwa wote wanaokuja kwake. Amen.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.